Nataka kusema hivi, watu wa Nyanza mkuwe serious na life. It has been discovered that watu walipewa 3,000, 4,000, 5,000 kutoka Nyanza kwenda Nairobi to go and demonstrate, na gunia mzima ya mahindi ndiyo hiyo shilingi 5,000. Wewe unapewa 5,000, unapanda basi, unaenda kutupa mawe, unarudi Nyanza hauna pesa. Kweli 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 kweli, wananchi, hebu mniambie ukweli, kama hiyo sio pepo. Watu wamekuwa captured Nyanza, iko pepo huko imecapture watu, hawafikirii, hawaoni, hawasikii. Na ndio nawanda wakati ya constitution walikuwa wanaambiwa soma constitution, ati iko mwenye atatusomea. So even small decision making in life wamekuwa sasa reluctant, wanangoja waambiwe what to do. No, that's wrong. Hata Malema mwenyewe, opposition leader wa South Africa, ameambia watu jana na akaadvise Raila, "Raila, your time is up, funganya virago uende nyumbani." Yeah. Tafuta mtu mwingine, tafuta Kalonzo, tafuta Wamalwa, tafuta nani upatie hiyo kiti. Kwa sababu najua Martha Karua hawezi. Hmm? Hata kwake kura hakupata kura mbili. Huyo wacha kwanza, lakini tafuta watu wale wenye watapigana na Ruto 2027. Wewe urudi nyuma, wache kusumbua watu, eh? Kama Malema mwenyewe wa South Africa anaona, na sisi wa Kenya tunaonaje? Eh? Nyinyi unalipa watu 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 waende wa protest, and yet Kenya iko na watu milioni karibu 55 million people peacefully wako nyumbani wanafanya kazi zao, wanafanya shamba. Hawa watu 5,000 wenye umelipa unataka wakoroge maisha ya watu wengine wote. Tell us now, enda kwa TV ama waandike, uite media, useme wewe ukigusa kitu uko na Midas touch, ukigusa economy itaongezeka, ukienda itafanya nini ile yenye hukufanya na Uhuru last year, yeah? No, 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 no. Hata tukiweka wewe hapa na Ruto, you are not comparable bwana. Ah, uwezi. Eh? Uwezi kucompare wewe Raila na Ruto. Ruto hako na masomo, wewe hauna masomo. Ruto hako na baraka, wewe hauna baraka. Ruto hako na roho ya mtakatifu ya Mungu ambaye alipewa ya uongozi, wewe hauna. It is all evident in the Bible. Eh? Ruto hajasumbua mtu, wewe unasumbuaga. Sasa hebu tufanye example mzuri. Kama wewe hauna laana, Ambaye baba yako mwenyewe alikulaani. Ruto alikuwa kunyuma yako kwa ODM, akakupita, amekuwa president. Musalia Mudavadi alikuwa mtu yako, alikuwa nyuma yako, amekupita, yeye sasa ndio prime minister. Wetangula alikuwa nyuma yako, ukapiga teki kwanza, toka hapa enda. Sasa hivi amepita, ndio huyo speaker, third in command. Niambie, hao watu wote, hii serikali yote imepita kwa mikono yako Raila. Wewe kama hauoni kweli Mungu hataki mambo yako, eh? Nani atakwambia? Wacha kusumbua watu bwana Raila. Wacha ikae. Eh? Don't be haters. Jirani yako akibarikiwa, shukuru Mungu, he is in the neighborhood. One day you'll be blessed. Don't be a hater ati kwa sababu mwenzako amepata kiti, eh? Wewe sasa huwezi amini ati yeye angekuwa. Ah, hapana. Ah, hapana. Eh? Eh? Ruto alituambia yeye alikuwa mtu ya mkono ya Jirongo. Saa hii angalia, Jirongo hakuna kitu. Ruto ndio president. Sasa inategemea na baraka yako na Mungu bwana. Favor of God. Go to church. Enda repent. Enda tu kwa kanisa urepent. Useme hii maneno nimewacha, Mungu nisaidie. Ha, labda mtoto wako ata ascend to power. Otherwise vile iko hakuna mtu asikudanganya, hakuna. Sasa watu wana hate watu wana hate watoto ya Ruto, watu nani wenye wana hate hao tu ni watu ya Nyanza, watu yako tu. Unaona sasa hiyo spirit? Eh? You are trying to plant a very bad spirit here. Hmm? Na wewe pia utataka ama mtoto wako atataka, alafu the same way tu. These things they go around. Sasa wewe na Eugene na nani, nyinyi mmekuwa candidate wa Hague saa hii. You are a potential candidate wa Hague.
Na tunangoja kwa sababu Hague najua iko watu yake wanaangalia vile mnafanya maneno. Wewe sasa this time vile ulifanyia wenzako itakurudia, itakufanyia tena wewe mwenyewe tu. Vile ulipeleka wakina Ruto kwa Hague, ndio wewe pia utaenda tu Hague. Na hapo tunashukuru Mungu, tunajua kweli Mungu yuko kwa hii dunia. Tunashukuru Mungu. Wacha kusumbua watu bwana Raila. Wacha ikae. Eh? Don't be haters. Jirani yako akibarikiwa, shukuru Mungu, he is in the neighborhood. One day you'll be blessed. Don't be a hater ati kwa sababu mwenzako amepata kiti, eh? Wewe sasa huwezi amini ati yeye angekuwa. Ah, hapana. Ah, hapana. Eh? Eh? Ruto alituambia yeye alikuwa mtu ya mkono ya Jirongo. Saa hii angalia, Jirongo hakuna kitu. Ruto ndio president. Sasa inategemea na baraka yako na Mungu bwana. Favor of God. Go to church. Enda repent. Enda tu kwa kanisa urepent. Useme hii maneno nimewacha, Mungu nisaidie. Ha, labda mtoto wako ata ascend to power. Otherwise vile iko hakuna mtu asikudanganya, hakuna. Sasa watu wana hate watu, watu wana hate watoto ya Ruto, watu wana nani wenye wana hate hao tu ni watu ya Nyanza, watu yako tu. Unaona sasa hiyo spirit? Eh? You are trying to plant a very bad spirit here. Hmm? Na wewe pia unataka ama mtoto wako anataka, alafu the same way tu. These things they go around. Eh. Hmm? Sasa wewe na Eugene na nani nyinyi mmekuwa candidate wa Hague saa hii. You are a potential candidate wa Hague. Na tunangoja kwa sababu Hague najua kwa watu yake wanaangalia vile mnafanya maneno. Wewe sasa this time vile ulifanyia wenzako itakurudia, itakufanyia tena wewe mwenyewe tu. Vile ulipeleka wakina Ruto kwa Hague, ndio wewe pia utaenda tu Hague. Na hapo tunashukuru Mungu, tunajua kweli Mungu yuko kwa hii dunia. Tunashukuru Mungu.